Ukisikia ati watu wanaendaga college, unasikia watu kadhaa wamekufa. Ai, hiyo ni ukweli.
Time yenyu kuna watu walidedi na walidedi kwa nini?
Hawakudedi. Lakini kuna mtu ajui college ilienda aje.
Meaning?
Ile mateso alipitia hakuwahi ingia kwa hiyo training. Alikuwa anavaa uniform peke yake 24/7. Alipigwa mpaka akakuwa mgonjwa. Amekuwa mgonjwa mpaka amefanya pass out akiwa mgonjwa. Na hata pass out haonani nayo hivi. Yeye ako ground control huko.
Alipigwa akakuwa mgonjwa.
Kuna jamaa alipigwa.
Na anapigwa mbona?
Unaona kwa college nyinyi nyote ni makosa. Sasa kama mtu mmoja alifanya makosa, si mnaumizwa nyinyi nyote? Kwa hivyo hakuna siku hautawahi kosa kuchapwa. Na si ati kuchapwa ati ile ya kufinywa hivi kama watoto. Ni vita. Kugongwa. Mtu mwenye si ndugu yako, si dada yako umekuta huko, umekuta mtu hujaiona. Kwa hivyo kichaka, anaenda kwa kichaka anakata miti. Hiyo ndio mnafunzwa nayo. Watu wazima. Unajua mtoto anashika kitu haraka kuliko mtu mzima. Sasa sisi ni watu wazima. Tunagongwa aje? Lazima upresiwe na nini?
Na pain.
Na pain. Ndio usisahau.
Okay.
Sasa mimi nikikupiga kofi nikwambie ni kitu nikupige kofi, utaisahau hiyo kofi? Utakuwa unajiuliza nilipigwa hiyo kofi kwa nini? Unakumbuka ile kitu ulikuwa unafunzwa. College iko namna hiyo.